Kuondoka, nadhani huyu Depu sasa hizi ndo mpiga penalty mwingine hatari kwenye. Wewe umeona Ali Salim amerudia ujinga wake ule ule aliokuwa anaufanya Tanga. Anatoka kabla ya mstari. Sasa kwa Depu ametoka kabla ya mstari na bado mpira amepishana nao. Kwa hiyo huyu Depu tumepata mpigaji mwingine wa penalty za usahihi kwenye kikosi cha Yanga. Dodoma nawapongeza kwa sababu plani yao ya kipindi cha kwanza ni kama walitumwa na Al Ahly kuja kuumiza wachezaji. Lakini mipango yao ikawa imekufa baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Hakuna mchezaji ambaye aliumia akapata serious injury. Unaona kabisa walikuwa wanafika mguuni. Mdathiri akishika mpira wamekuja wamemgonga. Nani yule Depo alikuwa kila kidrive wamemwekea mguu. Angalia Kibwana alichokuwa anamfanyia. Ni kama walikuja na mentality kwamba hawa Yanga wanaenda kucheza this weekend. Kwa hiyo twendeni tukawakazie, tufike kwenye maeneo kwa wakati, tucheze viatu sana, tuwatoe kwenye mchezo. Na wakafanikiwa. Angalia faulu iliyotokea, mwamuzi kapeta, watu wameenda kufunga. Edgar baada ya kufunga, umeona Yanga hawajatoka tena mchezoni, tume maintain kwenye pressure, tumekuja tumepata penalty, tumechomoa. Kipindi cha pili substitutions zimefanyika, mashambulizi umeyaona, mechi imeisha 3-1, ingeweza kuisha hata 5-1. Hatukuwa tu wakatili kwenye lango la Dodoma Jiji. Kwa hiyo Dodoma tushakula zabibu, kinachofuata ni National Ahli pale visiwani Zanzibar.
Ukizungumzia mchezo wa leo huwezi kumsahau kumtaja ujio wa Damaro Kamara ambapo alilituliza eneo la kati ambapo kipindi cha kwanza alikuwa anaonekana kama vile kulega. Nimeona baadhi ya watu kama vile wanamcrush Damaro Kamara.
Nani? Na bora umeniuliza hilo swali. Unajua kuna waandishi wa habari Tanzania na wachambuzi wako kwenye ajenda na wamemezeshwa propaganda ya kuwafifisha wachezaji wa Yanga. Yaani hii tusifiche fiche. Kuna mchambuzi sijui ni mwandishi wa habari huyo, jina sitaki kumtaja au nimtaje?
Nani? Mtaje.
Farhani. Kapewa ajenda zake za kufifisha wachezaji wa Yanga. Yaani huwezi ukajiita wewe ni mchambuzi mkubwa, mwandishi wa habari mkubwa kwa andiko aliloliandika la Damaro masaa 4 kabla ya mpira wa Yanga wa leo kuanza. Kwa hiyo nikiwaambia ndugu zangu, kuna watu wamebebeshwa ajenda za kuififisha Yanga mitandaoni, muwe mnanielewa. Yaani paragrafu ya kwanza ukiisoma, usiposoma paragrafu ya pili, unaweza ukasema huyu kaamka kuja kumsifia Damaro. Lakini kumbe kamsifia kwa asilimia 20, kampopoa kwa asilimia 80. Hizi ajenda zao tunazijua. Wametumwa kuwatoa wachezaji kwenye concentration. Lakini Yanga ni timu kubwa, wanapocheza sasa hizi sisi ndo master wa kwenye mambo hayo. Kwa hiyo kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Wao waendelee kuwatoa wachezaji kwenye mchezo, kwenye concentration, lakini wachezaji wetu wako pale pale. Wote waliomkatia tamaa Damaro. Damaro si bado yuko kwenye kikosi cha Yanga, mtaendelea kumuona. Si amefunga si mechi ya kwanza tu amefunga ligi kuu. Leo ameingia, mmeona kabisa Dodoma Jiji ile mudi yao ya kufika miguuni wakaiacha.
Guni imepungua.
Maana walijua kabisa tukifika miguuni uwanjani sasa hizi Yanga wana Damaro. Muda wote anafika miguuni. Kwa hiyo hao wanaendelea kumfifisha Damaro kuona mchezaji wa kawaida.
Yeye anachodai ni tabia yake ya kucheza rafu, pengine kwenye mechi kubwa anaweza akawakosa.
Sasa kwa nini Damaro msimu huu Yanga tumemchukua wanasema anacheza rafu?